Wapenzi wa East, habari ya saizi, habari gani, mmeshindaje? Na nafurahi sana kuwepo kwako wewe katika channel hii, kwa sababu bila wewe kuwepo hakika na sisi tusingekuwepo, lakini kwa sababu upo unatusikiliza siku baada ya siku, na uwepo wako wewe ndio unatufanya sisi tuendelee kuwepo na tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu upo unatusikiliza kila siku. So today I don't have any umbea, sina tia msanii yoyote, lakini nina malalamiko machache tu kuhusu kamati ya Miss Tanzania. Hivi jamani, hawa wapo ha? Yaani hii kamati inasubiri mpaka East apost kuhusu malalamiko ya Miss Tanzania ndo na wao waanze kujishughulisha. Let me tell you a very short story about Little Miss Tanzania ambaye ameenda saizi kule Miss World, lakini pia huyu ambaye wamemvua taji. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu ndo nawapasha habari yani muda huu. Let me tell you, kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili basi kuweza kuendana na kasi ya awamu ya sita. Tuko awamu ya sita, yes. So ili kuendana na kasi yetu ya serikali mpya ya Mama Samia Suluhu, hakikisha una subscribe katika channel yetu, lakini pia unaweka notification on. So nikianza moja kwa moja na huyu bibie Rosie ambaye ndiye aliyevuliwa taji la Miss Tanzania baada ya visingizio tofauti tofauti, mara ametoa mimba, mara anataka kuolewa. Kisa kiko hivi: Juliana ni aliyepewa taji badala ya Rosie. Yeah, sawa. So Rosie alikuwa Miss Tanzania aliyeapointiwa katika lile shindano kabisa, ndo yeye aliyevishwa taji la kwanza. Yes, alifanya tangazo moja, tena tangazo la Instagram kwa kampuni ya Mrembo Natural, ndo ilikuwa kampuni ambayo imemfanyia tangazo Rosie ili aonekane kwenye hicho ki Instagram post, yani it's just simple like that. Wakakichukua kile wakakifanya ni kubwa, and then wakaanza kutafuta visa vingi ili kutaka kumvua taji Rosie kwa kusema kwamba anataka kuolewa, amekiuka masharti ya Miss Tanzania, ana mimba, amefanya vitu ambavyo sio. Wakaanza kumbambikia kesi nyingi sana ili aonekane kwamba ana nini, ana makosa. All in all, wakampeleka mpaka Basata ambapo Rosie ilibidi ajipange na kuanza kufata very proper channel ya kuwashtaki ile kamati ya Miss Tanzania kwamba kwa nini wamemvua umiss, lakini pia anaonekana kwamba hafai, yani wamemweka hiyo picha ambayo ni sio nzuri. So Rosie ilibidi afate proper channel kwenda kuwashtaki kamati ya Miss Tanzania huko Basata, na ndo mambo yalivyokuwa. Na baada ya kuona wameshtakiwa, walivyomvua taji Rosie wakamvisha that girl anaitwa Juliana, ndo alikuwa namba 2 and all that. Na sio kosa la Juliana wala la Rosie kuvuliwa ile taji na nini na nini na nini. Ni kosa la wao kamati kutokuwa makini, lakini pia kuto kufuata proper channel ya kuweza kumvua mtu taji. Basi mnataka kumvua mtu taji, fateni proper channels, kuna sheria. They didn't do that. And badala ya kumvua Rosie taji na kumvalisha Juliana, the problem was the same, kwamba hawakuweza kumsupport Juliana, hajafanya supportive yoyote kwenye jamii, hajafanya shughuli yoyote inayomhusu Miss Tanzania kama tunavyojua nchi yetu tunavyo mamiss wanavyokuwa wanafanya baada ya kuvishwa taji. So hawajamsupport chochote kwenda kwenye charity, sijui kufanya nini, shughuli za kijamii, hawajafanya chochote. So Juliana was doing it for herself, na kwa hiyo crown aliopewa, for the sake of the crown, akawa anafanya yeye mwenyewe without any support. Mpaka sasa East alivyoamua kuandika kwenye Instagram kuhusu yule dada kuto kwenda Miss Tanzania, ndio wao wakajikuta wanakurupuka kwamba hey, haya mambo kumbe yamefika mbali. And so ikabidi kamati, I mean, ikabidi katika zile chokochoko tulizozianzisha Original East kama Original East, tukauliza huko Marekani wale watoa visa sijui nini ubalozini, actually waka respond as soon as possible kwamba hakuna ombi lolote la visa Linalomhusu Juliana ama Miss Tanzania, appointed Miss Tanzania, hakuna. Sisi tunaelewana hapo ndugu zangu? Kwa wale waliokosa Insta story ya East kumuhusu Miss Tanzania au sakata zima la Miss Tanzania, hapo mtakuwa mmenielewa. Na baada ya kuona basi kwamba ubalozi wa Marekani wamejibu kwamba hakuna ombi, ilibidi sasa wakurupushane huko alipo ghafla ghafla kupeleka maombi ya visa, na ile visa huwezi amini, Mungu alisaidia ikapatikana express, yani visa express ile ya shasha, sio mnanielewa ndugu zangu? So bidada akapata visa, ndo hapo hapo akapublish nao Instagram kwamba oh, amepata visa and all that. Sawa, tunashukuru, lakini kwa nini msimsapoti? Hata nguo unaambiwa alizoenda nazo amechangiwa na ndugu zake. Like, where are you? Where are you those guys wanajiita wale fashion designers, wale ambao wanasupport Miss Tanzania, wale wanajiita Swahili fashion, I don't know, wakina Martin Kadinda and all that. All fashionista, vipi mmeenda wapi kuhusu Miss Tanzania? Anaondoka tu na fashion zake alizochangiwa na ndugu zake. Cha msingi ni kwamba tumwombee Mungu tu kwamba atoboe, atufikishe mahali kama nchi, lakini tumefeli na tunafeli pakubwa sana ndugu zangu, like really, mpaka aposti mbea ambaye mnamuita, yeah, I mean, so called a hater East ndo apost ndo mkurupuke, like for real. He. So serikali kwa ujumla na watu wanaohusika, BASATA na kamati nzima zinazohusika, waziri wa sanaa na michezo and all that, najua atakuwa anahusika na atapelekewa ujumbe, kwa sababu Original East ni kampuni kubwa. So tunamuomba embu angalie hili swala kwa undani zaidi, kulishughulikia upya. Kama wameamua iwepo basi iwepo, lakini iwe na support kubwa kutoka hasa serikalini, eh? Na waamue kitu cha kufanya kwamba wanawasaidiaje mamisi. Kama wanaiua basi waiue, lakini sio kufanya, lakini wanaonekana kama wanalegalega, na wakati nchi zingine wanasapotiana na wanasapotiwa vizuri sana mamisi wao, kuanzia kila kitu, accommodations, sijui nini, fashion and all that, ndo kinachowapelekea mamisi wetu kupata encouragement kubwa kutoka katika nchi zao, ndo kinawapa moyo, kinawafanya washinde. Lakini hapo mwisho wa siku wakishinda, utaona waziri sijui nani sijui nani, kumbe juhudi kubwa zimefanywa na Original East na wabunge katika kupiga kelele moja na mbili kuhakikisha kwamba jambo lao linafanikiwa. Sijui mnanielewa? So excuse me for the flu, lakini najua ujumbe wangu utakuwa umefika kwa namna moja au nyingine. Ni ripota wako maarufu wa Original East, naitwa DDEE. Hilo ndo jina langu, nami nikuage nikutakie wakati mwema, lakini tusisahau kumsupport the appointed Miss Tanzania ambaye yuko huko, Miss Juliana. Please put your prayers, maombi yangu mimi yako kwake, and so tusapoti vya kwetu. Have a good day. Ciao.